الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalika khairun lakum in kuntum ta'lamun. Aya hii tulikuwa tunaendelea nayo jana katika kifungu tu'minuna billahi wa rasulihi, munamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tukaja katika maana inayotueleza ya kwamba kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yaliyoko katika aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanasema wanavyoni, makusudio ya neno tu'minuna billahi wa rasulihi ni maana ya aminu billahi wa rasulihi iliyoko katika aya nyingine, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndipo wengine katika wanavyoni wakasema tu'minuna billahi wa rasulihi, mutamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kulingana na aya iliyoko mbele yake ambayo tutakuja isoma baadaye. Mwenyezi Mungu amesema ya kuwa yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe nyinyi dhambi zenu. Wakasema wanavyoni, ukiangalia maneno haya tuminuna billahi wa rasulihi na neno liliyoko mbele yaghfir lakum, ina maana ni kwamba indumtum, wakati mukidumu katika hiyo imani ya kumwamini Mungu Na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ndiyo hayo maghfira mutayapata. Wakasema hivi, dumtum au duliltum, nyinyi mutaelekezwa katika imani ambayo yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu kwa imani hiyo atawapa nyinyi msamaha. Wal ghufranu, na huu msamaha innama nu'ita bilqabul, umeletwa kwa sifa ya kuwa yaghfir lakum, atawasamehe nyinyi kwamba kwa kukubali hiyo imani yenu. Sio kila imani kwamba inakubaliwa kama tulivyotaja jana. Kuna watu wanaamini vitu tofauti. Kusudio la hapa ni imani ya kumwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka aaminiwe. Ndiko ukakuta kule alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini ghaib. Wanaamini ghaib vipi? Yu'minuna billahi wala yarawnahu, wanamwamini Mungu wala hawamuoni, lakini kwa alama zilizoko ikawapelekea wao kuamini kwamba kuna Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba watu hupenda kuhakikisha kitu wakionapo, na ndipo walipofanya inadi Banu Israili kutaka kulazimisha ambalo halifanyiki katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha lile ambalo wao watashindwa kulivumilia. Kabla hatujakuja kwao Banu Israili, twendeni kwa Musa alayhi salam. Musa alayhi salam kamwambia Mungu, nionyeshe wewe nikuone. Mwenyezi Mungu kamwambia, huwezi niona. Akatumia uslubu wa neno la kuwa haiwezekani hivi sasa kuniona, hivi ulimwenguni kuniona. Akamwambia lan tarani, hutaniona mimi. Sio kwamba hutaniona kabisa. Aliitumia lan ambayo ina maana ya nafyin wa istikbal, kukataa, lakini kuna mabadiliko ya baadaye, matokeo ya baadaye. Nakataa sasa, lakini baadaye itawezekana. Kamwambia Musa, lan tarani walakin inzur ila aljabal, angalia katika jabali, ikiwezekana wewe kutulia kutazama hapo nilipokuelekeza, basi utaniona. Pamoja na kuwa kwamba basi utaniona mpaka yatimie hayo masharti, kwamba wewe utakuwa na uwezekano wa kutazama hapo ninapokuelekeza kutazama. Alipoonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu katika mlima yule, Musa hakuweza kuvumilia kuangalia, akamsabihi Mwenyezi Mungu na akatubu kwa Mola wake. Pamoja na hivyo ni kwamba kwanza alianguka. Ni kitu gani? Nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipotukukia katika ule mlima, hakuweza kuvumilia kuangalia nuru ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hijabuhu nur, hijabu yake ni nuru. Inatuzuia kumwona ni nuru, hijabu yake ni nuru, ameweka hijabuhu nur. Lau kashafa, lau Mwenyezi Mungu ataiondosha hiyo nuru ailete wazi, basi Mtume atuambia hizi nyuso zenye kujaribu kuiangalia nuru hiyo Zitateketea. Kwa hivyo lan tarani, huwezi kuniona kwa sababu nur hapa duniani hapana, na haikuwezekana. Ambapo istikbali ipo, kesho yaumul qiyama watu watamuona Mwenyezi Mungu. Huyu ni Musa, yalompata ni kuanguka na kupoteza fahamu. Tuje kwa Banu Israili. Banu Israili maswali yao mengi ya kumuonyesha inadi Musa na kumuonyesha inadi Mwenyezi Mungu, ya kuwa sisi tutaweka kila kipengele cha kudai kwamba tutaka kukuamini, lakini kipengele hiki kiondoke, kipengele hiki kiondoke, kipengele hiki kiondoke, au sharti hili utimize na sharti hili utimize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qultum ya Musa, hebu kumbukeni nyinyi mulipomwambia ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, hatta nara Allaha jahra, mpaka tumuone Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayana, uso kwa uso, wazi wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwachelewesha. Fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Wote ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaonyesha kuwa hilo hamuliwezi, wakazirai wote wakiwa ni walio mfano wa waliokufa, au wengine kwambia walikufa. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua nyinyi, yani tukawainua nyinyi wakati mulipolitaka hilo. Mwenyezi Mungu akawaonyesha uwezo wake kwamba nyinyi mwamwambia hamumuamini Musa mpaka nyinyi munione mimi ayana, basi chukueni hiyo muone nguvu zangu, chukueni kichapo hiko. Wakaanguka wote, hakuna mwenye fahamu. Iangalie lugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua nyinyi, yani tukawaamsha nyinyi mulokuja kwa inadi, hatukuamini mpaka tumuone Mungu ayana. Mara moja wote chini. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukawafufua tukawainua baada ya kifo chenu. Na hata kama ni usingizi huitwa kifo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'an ya kuwa Mwenyezi Mungu yatawaffa al-anfus hina mautiha, huzifisha nafsi wakati wa kifo chake. Wallati lam tamut fi manamiha, kuna na zile ambazo hazifi usingizini mwake. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, huja akazizuia, yani ikawa ule usingizi wao ni wa kifo moja kwa moja kwa nafsi ambayo imepitishiwa mauti. Wa yursilu al-ukhra, kisha Mwenyezi Mungu zile ambazo hakuzipitishia mauti huziachilia watu wakaamka usubuhi. Lakini wale ambao walikuwa washapitishiwa mauti wakilala ni moja kwa moja. Ndio pale tunaposema mara nyingi ankufa usingizini. Kule kulala ni kifo.
Sasa kuna kule kwamba hujapitishiwa kifo kikubwa ukaachiliwa, ndivyo hivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, fayursilul ukhra. Ama wale waliopitishiwa kwamba ni kifo moja kwa moja, Mwenyezi Mungu amesema fayumsiku allati qada alaiha almaut, anazizuia haziamki tena maadamu zimepitishiwa mauti. Hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba asema mutadumu katika, mkidumu katika iman, basi atawasamehe nyinyi dhambi zenu, na vile vile hiyo imani mtakaodumu nayo iwe ni imani yenye kukubalika, sio imani ambayo utadumu nayo, lakini imani yenyewe iwe ya kuamini ambapo Mungu hakuamua au hakuamrisha kuaminiwe hivyo. Na imani yenyewe ni imani ile ambayo tumejulishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam bil adillati, kwa dalili ambazo ziko wazi. Waqala Az-Zujaj, na akasema Zujaj, idha dallahu ma yanfa'uhum, Mwenyezi Mungu akiwajulisha wanadamu kile kinachowafaa wao, ma yanfa'uhum yaghfir lahum, atawasamehe wao. Yani kwamba jana tulisema kwamba mwisho wa lile neno ni kwamba sisi tufanyeje ikiwa twataka kupata hiyo imani? Kaambiwa tuminuna billahi wa rasuli, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu atawajulisha huko kumwamini yeye mambo ambayo yatawanufaisha nyinyi, atawasamehe dhambi zao. Innama yaghfir lahum idha amanu wajahadu, huo msamaha utakuja kwa wao wanadamu wakati wakiamini pamoja na kufikia kilele cha kupigana jihadi. Ili kumalizia hii mada ya jana, lazima tuangalie al-umuru allati tartabitu bil imani billah, mambo yanayoambatana na kumwamini Mwenyezi Mungu. Wewe usione kisha kuambiwa kumwamini Mwenyezi Mungu ukaona basi ndiyo ishakuwa imani. Kuna mambo yanayoambatana na hiyo imani yapatikane kwako wewe uliyejiita mu'min, ndiyo uzingatiwe kwamba wewe umekuwa mu'min kweli, kumwamini Mungu. Katika mambo ambayo yanafungamana na imanu billah, jambo la kwanza al-imanu biwujudillah, kuamini kupatikana Mola. Yani imani yako uamini kuwa Mola upo. Kwa nini twasema hivi? Je, kuna watu wanaamini kwamba hakuna Mola? Naam. Kuna watu imani yao wanaamini kwamba hakuna Mola, wanaamini kila kitu kinaenda na nature, kila kitu kimekuja chenyewe na kikajiondokea chenyewe, kila kitu kinachotendeka hapa chajitendekea chenyewe. Kuna watu wanaamini hivyo na wanapinga kupatikana Mola, lakini ni kule kukosa nuru au kuwa na inadi. Lakini ikiwa wewe unayo tembe tembe ya nuru, utapata athari ya kuamini kwamba kuna Mola.
Kwa sababu kila kitu huwa kina athari yake. Wewe unapoliona jua utasema limejitokea tu lenyewe. Unapoona mwezi utasema umejitokea wenyewe. Unapoona mti umeota utasema umejitokea wenyewe. Kila kitu kina asili yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuaminiwa kwake yafaa mtu aamini kuwa Allah yuko, kwa sababu ikiwa ni katika mmea ashasema kitambo, falyanzuri linsanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla. Tayari akwambia angalia chakula chako. Huyo mwanadamu aangalie chakula chake kimetoka wapi na kimepatikanaje. Ni kwamba asema anna sababna almaa sabba, sisi tumeyamimina maji kuyamimina. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kuipasua. Asema tumeyamimina maji kisha tukaipasua ardhi. Faambatna fiha habba, ndipo tukaotesha hapo nafaka, wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla, na mizabibu na qadb, yani mimea mingine pamoja na nyasi, hata yale maua waliopanda. Wa zaituna, na mizaitun, wa nakhla, na mitende. Kwa hivyo amekwambia unapouona ule mti umetoka, kile kijisumari kimetoka kutoka katika ardhi, tazama sana, utaona ardhi yenyewe ina nyufa. Kumbe ashakwambia kitambo, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tukaipasua ardhi kuipasua. Kwa lengo gani? Kuotesha hiyo miti, kwa sababu miti yenyewe wakati inaota hakuna mti unaotoka kama msumari ngumu. Wenyewe huwa ni hafifu, hauna nguvu, lakini Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake kaipasua ardhi, ameweka malaika ambaye anasimamia mazingira. Kapasuliwa ardhi, ikaoteshwa miti. Ni kimoja cha kuthibitisha, kakwambia angalia mbinguni, utaona jua, utaona mwezi, utaona nyota. Hizi zote hazijiendei zenyewe, bali kuna mwenye kuzipeleka ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwaje atoke mwanadamu aseme kuwa hakuna Mungu? Na nakumbuka kuna kisa nimekitaja mara tatu hapa kuhusu Abu Hanifa rahimahullah, wakati alipokuwa anajadiliana na malahida hawa ambao wao hupinga kwamba hakuna Mola. Walipoagana kukutana, Abu Hanifa akachelewa, wakasema shaingia mitini, hauwezi mjadala wa leo kuthibitisha kwamba kuna Mungu, hawezi. Ndipo akachelewa asije, haji kamwe. Baadaye mara wamuona Hanifa ametokea. Wakakaa katika meza ya mzunguko ili kujadiliana. Abu Hanifa awaambia, kabla hatujaanza mjadala, wateni niwatolee kisa. Msinione nimechelewa mkafikiria nilikuwa naogopa kuja, lakini kuna matokeo yametokea. Nilipokuwa naja nikifika bandarini ili nivuke upande ule niliokuweko kuja upande huu mwingine ambao tutajadiliana, nilikuta jahazi ishaondoka, hakuna tena usafiri. Ikawa sina budi ni kukaa na kungojea, pengine kutatokea usafiri mwingine. Mara katika maajabu, kulikuwa na miti pale, mara mti ukaanguka, kaangukia katika maji, ukajipasua wenyewe, kukatoka mbao. Mbao zile zikaja zikaungana, kukawa chombo iko sasa, kawa hori. Hori lile likaingia, likaondoka lenyewe, likaja mpaka katika upande wa pili, ndiyo nimevuka nimekuja. Mabwana wakamwambia, ni mambo yasoingia akilini. Sisi tumekuja kujadiliana mambo kuweko Mungu na kutokuweko, watuletea mengine ambayo pia mazito zaidi. Hapana, haiwezekani. Ati mti umesimama mara uanguke ujipasue mbao wenyewe, kisha mbao zije zishikane, kiwe chombo cha kuvukia bahari kikuvukishe, ukishakuvuka chombo kirudi chenyewe kende bandari ile iliyotokea. Haingii akilini, haiwezekani. Abu Hanifa awaambia, ikiwa haiwezekani chombo kuwa sampuli hiyo, yani mti kujipasua mbao wenyewe, hakuna aliyekuja na msumeno, hakuna aliyekuja na shoka, lakini mbao zikapasuka vizuri, kisha zikaja zikajiunga zenyewe, kukatoka shape, muundo wa chombo cha baharini cha kuvukisha mtu. Nikaingia chombo hiki kikanivukisha, kikarudi. Mwasema haiwezekani. Ikiwa hiki chombo tu kuvuka bahari, kujitengeza chenyewe kuvuka bahari, kuvukia upande wa pili, haiwezekani, utawezekana ulimwengu kujiendesha wenyewe? Ulimwengu utawezekana kujiendesha wenyewe? Basi ikiwa hiki chombo mpaka kiundwe na kiwe na nahodha kiweze kumvukisha mtu, basi na ulimwengu hauwezi kwenda mpaka yuko mwenye kuuendesha, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni, hakuna cha mjadala, ushaisha. Hakuna cha mjadala tena. Chombo haiwezekani kujiunda chenyewe. Je, dunia inaweza kujiunda yenyewe? Itaweza kujipeleka yenyewe? Kutoke jua kila siku lije litwe, kisha kutoke mwezi, kuje giza, kutoke mwangaza, kwa plani ya kisawa sawa, bila ya tatizo, bila ya kugongana. Kisha museme hakuna mwenye kuendesha. Mumeshindwa kuona hili na mukathibitisha wenyewe kuwa chombo hakiwezi kujiunda chenyewe, basi na ulimwengu haiwezi kujiunda wenyewe. Yuko mwenye kuupeleka na aliyeuunda, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa wakatahayari, wakaona wamepewa hoja ambayo ni ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo lazima tuwe na irtibat, yapatikane haya. Kiwa wewe wamwamini Mungu, uamini kupatikana kuwa yuko.
Kuwa yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Hili lazima lipatikane, na yoyote ambaye atakuwa haamini lakini haamini kuwa yuko ama hayuko, hapo bado hajakuwa na imani billahi. Sasa al-imanu biwujudillah, hiki kifungu cha kwanza katika imanu billah, kuamini kupatikana Mola subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale ukiwa mgonjwa wahitaji mwenye kukupa nafuu. Fikra zako zinakupeleka kufikiria kwamba kuna ambaye anaweza kukupa usaidizi. Ukiwa katika hofu, unaamini kuna yule ambaye atakupa utulivu. Na huko ndio kuamini kuwa Mungu yupo, na kuwepo kwake ni hivi ambavyo tunaviona vinatuthibitishia kuwa yeye yupo. Uonapo mvua utafikiri imekuja tu, ina mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uonapo mmea jua ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unapojiona wewe mwenyewe umejileta? Sema ikiwa umejileta. Hukujileta, umeletwa. Lazima umuamini aliyekuleta, kisha ujue utarudi kwa aliyekuleta, kisha atakulipa kwa yale ambayo amekuletea. Kwa yale ambayo amekuletea, ikiwa uliyafanya vizuri akulipe mazuri. Kwa yale ambayo amekuletea, ikiwa uliyafanya visivyo, akulipe yale mabaya yako. Jazaan wifaqa, malipo yenye kuwafikiana na matendo yako. Vile vile al-imanu bi rububiyatihi, irtibati ya pili, jambo la pili linalofungamana na kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuamini ubwana wake Mwenyezi Mungu, kuwa yeye ni Rabb, Rabb, Bwana, as-Sayyid, al-Malik, al-Mutasarrif, Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana, mmiliki, mfalme, mwenye kupeleka mambo. Hiki ni kifungu cha pili ambacho kinafungamana na al-imanu billah. Uwe na imani hiyo kuwa Mwenyezi Mungu ni Bwana ambaye anapeleka mambo yote, hayajiendei hivi haya mambo, kuna mwenye kuyapeleka. Wewe ulikuwa mtoto, leo umezeeka. Nani aliyekufanya hivyo? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa huna mwana, ukapata mwana. Pengine ulikuwa huna bibi, ukapata bibi. Haya yote anayapeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapouona ulimwengu umebadilika, nani anayeubadilisha? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaja ulimwengu mara wa baridi, ukaja ulimwengu mara nyingine wa joto, ukaja ulimwengu kukawa kumejaa mavuno na baridi na mivua, mara kukabadilika ikawa ni ulimwengu ambao umejaa kiangazi, wanyama wanakufa, wanadamu wanakufa njaa, mimea inakauka. Man yusarrifu hadhihi au man almutasarrif, ni nani mwenye kupeleka mambo haya yakenda hivi? Uwe na iman ya kuwa huwa Rabb. Kwa hivyo lazima ipatikane rububia, uamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana. Ni kifungu cha pili kinachoambatana na imani billah. Na ikiwa ni Bwana, ndiye huyo sasa ni Razik, Ndiye huyo sasa ni Malik, eh? Ndiye huyo sasa ambaye ghafaru lidhunub, shadidul iqab. Yani haya mambo ndiye anayoyafanya. Imani yako iambatane na hili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuumba, ndiye aliyetuumba, ni mwenye kuruzuku, ndiye anayeturuzuku. Na akasema wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum, sitaki kwa wao min rizqi, wama uridu, wala sitaki an yut'imun, wanilishe. Sio kwamba ninawaambia muniabudu ili ndio na mimi niwe na riziki, la, au na nyinyi munigawie na mimi kidogo, kwa hiyo ibada yenu na mimi ndio nipate riziki. La, ma uridu minhum min rizqi, sitaki kwa hao wanadamu niliowaamrisha kuniabudu, sitaki kwa hao majini niliowaamrisha kuniabudu. Tena wewe kama mwanadamu atakaotia akilini sana, Mwenyezi Mungu aliposema ya kuwa mimi sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi, kisha litoke binadamu lende likamwabudu jini, ambapo nyote mumejumuishwa katika shughuli moja, mumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Kisha wewe ufanye upumbavu mwanadamu, kisha wewe ukose akili, kisha wewe ukose hadhi, wende ukamwabudu jini. Waelekea wapi? Ikiwa nyote amri yenu ni moja, nyote mumwabudu Allah, wasema basi huyu mmoja ambaye umemwamrisha pamoja na mimi watamwabudu yeye. Ni upumbavu wa kiasi gani? Ma uridu minhum min rizq, basi mimi kwa amri hiyo sitaki kwao wao riziki. Wama uridu, wala sitaki an yut'imun, wanilishe. Ndio ifahamu rububia, asema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa Razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Ikiwa yeye ndiye mwenye kuruzuku, atataka riziki kwa nani? Bali sisi ndiyo twapasa kuitaka riziki kwake, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuruzuku, kwa sababu amejiita kuwa Ar-Razzaq, dhil quwwa, dhul quwwa, mwenye nguvu. Ikiwa Allah ndiye mwenye nguvu, ili wewe upate kuingia katika irtibati hii au waunganishe kiunganishe hiki cha imanu billah, lazima useme uridu man'atan min Allah subhanahu wa ta'ala, nataka kinga na utetezi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejisifu huwa Razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku, naitaka riziki kwake. Dhul quwwa, mwenye nguvu, nataka utetezi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhul quwwatil matin. Hiki ni cha pili katika mafungamano ya imanu billah. La tatu, al-imanu bi uluhiyatihi, kuamini uola wake. Lazima ipatikane mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu aamini kuwa yeye ni Allah, ni Mola, la ilaha ghairuhu, hapana mola asiyekuwa yeye, la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kupatikane mafungamano haya katika imanu billah. Hiki ni kifungu cha tatu ambacho kinafungamana na imanu billah. Tumesema cha kwanza ni nini?
Kuamini kupatikana kwake Mwenyezi Mungu, al-imanu biwujudi. La pili al-imanu birububiyati. La tatu ndiyo hii al-imanu biuluhiyatihi, kuamini uola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye ndiye peke yake. Qul huwallahu ahad inna ilahakum lawahid, sema ewe Muhammad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Uluhiyya hiyo. Allahu Samad, Allah mwenye kukusudiwa haja, haja zako zote zipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yako yote peleka kwa Mwenyezi Mungu, ndiye mwenye kuyatatua. Hakuna mwingine awezaye kuyatatua matatizo yako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lile ulionalo latatuliwa na mwanadamu, yule ni sababu, lakini hukumu imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo uamini ya kuwa yeye ndiye Mola mwenye kukusudiwa haja, hana mshirika katika ibada yake wala katika ufalme wake. Uwe na imani ya sampuli, la sharika lahu fi ibadatihi, hana mshirika wake katika ibada yake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake, hana mshirika. La angekuwa naye hapa duniani na kesho akhera ungelimwona amemweka huyu ndiye mshirika wangu. Lakini hebu angalia asemaje kesho yaumul qiyama, atanadi, wako wapi wenye nguvu, wako wapi majabari? Kutakuwa kete kabisa, kimya kabisa. Kisha atanadi, ana almalik ana dayyan, mimi ndiye mfalme na mimi ndiye mwenye kulipa. Limanil mulku liyawm, ni wanani ufalme leo? Hata wenye kujibu watakuwa hawawezi kujibu, ili ujue kuwa la sharika lahu fi mulkihi kadhalika, kuwa hana mshirika katika nini? Utawala wake na ufalme wake. Ndio wamuona kesho yaumul qiyama atanadi akisema limanil mulku liyawm, ni wanani ufalme leo? Watu wanyamaze kimya kama inavyotwambia Qur'ani, wa khashatil aswat, na sauti zitakuwa ziko chini kabisa za viumbe, fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa minong'ono ya chini chini. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala arudi kujibu mwenyewe, lillahi, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, alwahidul qahhar, alwahidul qahhar, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja mtenda nguvu. Na aya hii yatupa ufahamu na mapema ili tujue kuwa hawa wafalume, hawa watawala, hawa viongozi, uongozi walionao si ushirika na Mola, na vyeo walivyo navyo si shirika na Mola, wala vyeo vile havifanani na cheo cha Mola, hata ikiwa jina ni moja. Jina gani moja? Mfalme.
Utasikia mfalme wa nchi fulani, mfalme fulani, na Allah ni mfalme. Je, ufalme wa hawa ndio ufalme wa Allah? La. Kwa hivyo huku kuja kunadi Mwenyezi Mungu ni kutuonyesha wazi, mukae mukijua ufalme wangu si ufalme wa hao, wala msikubali kufananishiwa ufalme wangu na ufalme wa hao, wala isikae katika itikadi zenu kwamba hao wafalme kama mimi. Ndipo hapo atakapolijibu hili swali aliloliuliza mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar. Irtibati ya mwisho, kifungu cha mwisho kinachoambatana na imanu billah, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini kwa Mwenyezi Mungu, kumwamini kwa majina yake na sifa zake. Na jana tulishikilia sana kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake, kwamba lazima uwe na imani ya sampuli hiyo. Hapo ikiwa yote haya manne yako, mambo haya manne ukawa umeyafunganisha na imani yako katika kumwamini Mwenyezi Mungu, wamwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo, wamwamini Mwenyezi Mungu kwa ubwana wake, unamwamini Mwenyezi Mungu kwa uola wake, na unamwamini Mwenyezi Mungu kwa sifa zake na majina yake, yakawa hayo yamekita katika kifua chako, basi wewe tayari unayo al-imanu billah. Kwa hivyo Allah alipokuambia tu'minuna billah, muwe na imani ya sampuli hii. Jambo lingine linaloambatana na imanu billah katika hivi vifungu tulivyovipata vinavyoambatana na kumwamini Mungu ni kwamba tuliposema ya kuwa al-imanu birububiyatihi, ni kwamba hili linakusanya al-ashya al-mukhtalifa. Huku kuamini Mola kwamba ni Bwana limekusanya vitu tofauti, na tumetangulia kuvitaja baadhi yake kama kuumba na ufalme na kupitisha mambo. Lakini sasa ukija kuangalia katika al-imanu biuluhiyatihi, pia kuna kifungu ni kuwa wewe uamini fala ilaha alhaq illa Allah, kuwa hapana mola wa haki isipokuwa nani? Allah. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, in hiya, hayakuwa hayo, in hiya, hayakuwa hayo, illa asma, isipokuwa ni majina, samaitumuha, mumewaita hao waola. Yani kwa wale ambao wamejiwekea miungu na wamejifanyia miungu. Kuna wale ambao wamejiwekea mungu wa mti, wakajiwekea mungu wa sanamu, wakajiwekea mungu wa mnyama, wakajiwekea mungu wa mtume, wakajiwekea mungu wa malaika. Sasa Mwenyezi Mungu awatambia kwa wale ambao waliwapa majina hao miola yao, kama Lata na Uzza. Mwenyezi Mungu asemaje ndani ya Qur'an? Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumudh dhakaru wa lahul untha. Mwaonaje Lata na Uzza na Manata ambaye ni watatu mwingine? Mwaonaje? Ni sawa? Lata wenyewe ati wamechomoa hili jina kutoka kwa ilah. Uzza ati Kutoka kwa Aziz Al-Aziz. Sasa Mwenyezi Mungu asema tilka idhan qismatun dhiza, hicho basi ni kigawanyo kibaya mulichokigawa, mukatukua sanamu mukaita Lata, mukatukua sanamu mukaita Uzza, mukatukua sanamu Hubal, mukatukua sanamu Manata, mukawapa majina tofauti, ati ni majina ya Mola hayo, na muna miola wengi. Basi hiko ni kigao kibaya. Na twawaambia in hiya, hayakuwa hayo majina muliyoyaita hao Lata na Uzza, Manata, Hubal na wengineo, illa asma, isipokuwa ni majina samaitumuha, mumewaita tu, si miola. Hakuna Mungu hapo, ni majina tu mumewaita. Antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu, muliwakuta baba zenu wamejiwekea masanamu wakawapa majina, na nyinyi mukaja mukawaita hivyo hivyo, mukaendeleza masanamu kuwafanya miungu. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu bihi min sultan. Hajawaletea hoja wala dalili kuwa hawa waiteni Lata, Uzza, Manata na wengineo. Ma anzala Allahu bihi min sultan. Kisha utakuta sehemu nyingine Mwenyezi Mungu asema in yattabi'una illa dhann, hawana wanachokifuata isipokuwa ni dhana tu haya wanayoyafanya. Wama tahawal anfus, na hawa zao za kinafsi zimewatuma wayatengeneze haya masanamu, imewatuma wakiabudu hiki, imewatuma sanamu hili wamuite hivi. Wama tahawal anfus, na hawa za kinafsi. Kwa hivyo hili ndilo ambalo linapatikana jengine ndani ya imanu biuluhiyati, kuamini uola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo yanayoambatana kumwamini Mungu na mtume wake ni haya. Kwa hivyo na katika Mtume sallallahu alaihi wasallam twaambiwa aminu billahi, muaminini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, wa anfiqu, na mutoe, mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kuwa nyinyi mumefanywa ndio wasimamizi kwa hiko, na kesho baadaye mtapata malipo. Muaminini Mungu na mumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uamini kuwa huyu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemchagua, amemtuma kwetu sisi, yeye huletewa wahi. Uyaamini, usifanye kama wale kwamba ikhtalaqa hadha alkalam, maneno haya amejiundia mwenyewe, maneno haya huletewa na jini, maneno haya kuna mtu mwingine wa Mwarabu anamfundisha. Haya yote alifanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uamini ya kuwa ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu, na maneno haya amemletea Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibril alayhi salam, na kuwa uamini ya kuwa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatemki kwa hawa zake. Imani yako iwe hivyo, iambatane na hali hiyo kuwa huyu ametumwa na Mwenyezi Mungu na hatemki kwa hawa zake, na uamini anayoyasema ni kweli, na uamini ya kuwa yeye atakuongoza njia iliyonyoka ambayo ni hidayat dalala. Amepewa fursa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taban Nufaika nayo, na uamini kuwa ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayyadahu bil mu'jiza, Mwenyezi Mungu alimtilia nguvu ya kuthibitisha utume wake kwa miujiza kama alivyowapa mitume wengine. Na uamini ya kuwa yeye ndiye mtume wa mwisho. Ujue hivyo, usije ukaamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume kweli, lakini kuna na wengine watakuja, kama ambavyo unasikia leo, jana au wiki iliyopita au miezi au miaka, wanapotokea watu wanaodai kuwa na wao mitume. Sasa wewe uamini ya kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, kila anayekuja mwingine akidai ni mtume, huyo ni mrongo. Na mwenyewe alituambia ya kuwa mimi wa ana khatamul anbiya wala nabiyyan ba'di, mimi ndiye nabii wa mwisho wala hakuna mtume mwingine baada yangu. Kisha na akatwambia kiyama hakitosimama mpaka kuzuke watu 30 warongo, kila mmoja anadai kuwa na yeye ni mtume. Basi hilo lishathibitika kwa sababu hiyo namba ishapitwa, namba imepita hapo. Kila leo utasikia mtume fulani, mtume fulani, mtume fulani. Kwa hivyo anayesema ni kweli kuwa basi uamini kuwa ni mwisho wa manabii, na uamini ya kuwa yeye ni katika mitume wale shupavu zaidi au mitume imara zaidi, ni katika ulul azm minar rusul. Kisha vile vile uamini kuwa yeye ndiye mbora wa manabii wote na mitume wote, na katika ulul azmi yeye ndiye mbora. Iwe imani ya sampuli hiyo, hapo ndiyo itathibitika kuwa wewe umesimama katika imanu billah, na mwisho kabisa uwe utafanya vile alivyoamrisha, utakatazika vile alivyokataza, na uamini ya kuwa aliloamrisha ni amri inayofaa kutekelezwa na alilolikataza ni amri inayofaa kuachwa. Ukiamini sampuli hiyo, utakuwa umeingia katika imanu birasulihi, kuamini mtume wake. Hapa ndipo tutakapokoma leo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho tutaangalia kipande cha pili, watujahiduna fi sabilillah. Ikiwa kuna swali.